اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ya mashara al ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullah alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ya mashara al ikhwa, vipenzi watukufu, kokote pale mlipo mnaofuatilia Maalim Shabani, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tuamuomba kwa rahama zake kama kawaida yetu kuombeana kwanza, alafu mengine baadaye. Mungu awasimamie katika majambo yenu. Kila kile mtu alichokidhamiria katika kuongeza riziki, katika kutafuta riziki, katika kuweka maendeleo, Mwenyezi Mungu amnyanyue kwenye hilo. Na yule ambaye amekudhamiria kwa ubaya, Mungu amshushe chini. Na yule ambaye amekutilia nia mbaya, Allah amshushe chini. Na kama kuna wanga na wachawi, awadhalilishe Mwenyezi Mungu na akupitishe humo humo kwenye mikono yao ukiwa salama. Allahumma amin. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, kama adatuna, kama ada yetu na kawaida yetu, tunapokutana Maalim Shabani hapa kwenye kikao chetu kitukufu hiki, twastafidi kwa mengi. Watukufu wa Islamu, katika kisa kilichopita tulikopo tuelezeana kuhusiana na mkongoto wanaopata hawa masahir na wanga wachawi, kwa uzito wa adhkari hizi. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, usipuuze, usipuuze hata kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala mdhanie kheri, hata kama unapita kwenye mgongo wa shari, mdhanie Mungu kheri tu, ndo Allah kakadiria we upite humo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudus, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika dhana ya mja wake. Ukimdhania kheri itakuwa kheri, ukimdhania shari itakufika shari tu, itakuwa shari. Huwezi kuwa katika chumba cha mtihani alafu ndo kwanza hujaanza hata kuandika hata hilo jina lako wala tarehe, unasema mtihani huu mimi 0.0, wala mtihani huu hujauona, basi utapata 0 kweli. Kwa ajili hiyo bado tunarudi katika pointi yetu, katika mazungumzo yetu, na mazungumzo yetu hatutoki mbali sana na afya ya mwanadamu, hatutoki mbali sana na wanadamu, hatutoki mbali sana na yanayowasibu wanadamu. Kuna uchawi mmoja unaitwa sihrul aswad. Sihru al-aswad. Sihru aswad, huu ni uchawi mweusi. Uchawi huu, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, mmiliki hasa na wanaoshughulika na sihiri hii, mchawi huyu anaitwa jini huyu anayeitwa Ummu Subiani. Naam, ana habari nzito sana huyu Ummu Subiani. Jini huyu ni jini hatari sana, ndio jini anayewarusha watu, anawatoa sehemu moja kwenda nyingine. Naam, jini huyu akishirikiana na Maimun Tayara, kazi yao ndo hizo. Jini huyu ndiye anayewatia watu uchawini, kwa mwingine wanamuita Cheketu, lakini ndo huyo huyo Ummu Subiani. Naam. Sasa katika majambo haya tunayoyazungumzia sisi katika vikao vyetu hivi, tunahusiana sana kunako kuchukua tahadhari kuhusiana na hawa viumbe. Kwa nini? Kwa kupitia viumbe hawa mtu anaweza akaiuza akhira yake kwa bei rahisi. Kwa kupitia viumbe hawa mtu anaweza ikawa ni sababu pia ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Utaumwa. Naam. Sasa namna ya kujitatua katika yale mashakil, utaanza kutafuta mtaalamu. Sasa mtaalamu, je, unatafuta yule wa kisheria Au yule ambaye nafsi yako tu imechagua yende tu kwa mtaalamu. Yaweza ukatafuta mtaalamu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu akakusahilishia ukapata na thawabu. Yaani si tu kuondosha mtihani wako, pia utapata na thawabu kwa sababu umeenda kwenye maombi sahihi ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unaweza ukachagua mtaalamu wa kukusaidia kwenye majambo yako, ukaenda kwa sahir akakupigisha ramli wewe. Naam, mara nyingine akakugombanisha hata na mzazi wako. Kumbe maisha yote napata shida, kumbe mzazi wangu bwana. Kumbe maskini ya Mungu mzazi wako mwenyewe saa nyingine naye mgonjwa. Ndio maana tunazungumzia sana haya masala. Ama ikhwani, ama alyaumu, ama siku ya leo tazungumzia mada moja. Huyu jini huyu Ummu Subiani, nitazungumzia pointi moja. Hii pointi muhimu sana, unisikilize. Lakini si katika wote yanaowakuta haya, wengine ni wachawi kweli. Unaweza ukakuta mama yako mzazi ana jini anaitwa Ummu Subiani, amempata, au wengine wanamuita cheketu. Aidha huyu anatupiwa jini, huyu haji tu hovyo hovyo, anakuwa ni mwenye kuandaliwa na masahir, kisha unatupiwa wewe. Na huyu si tu kwa mzazi, hata mtu mwingine wowote anaweza akamkuta jini huyu. Kazi yake ni nini? Watu wakipiga picha ya nje, hata wakienda kwa kupiga raha, wakienda kwenye maramli huko, wakikutazamia, wanakuona moja kwa moja wewe ni sahiri, wanakuona wewe ni mchawi moja kwa moja. Mara nyingine wajifungia saumu zako, unasali, wajistiri, watoa sadaka, unasikia tu minong'ono kwa mbali, mchawi yule, usimuone vile yule sahiri yule, usimuone vile yule ni mchawi yule. Alijua juaje kwamba wewe ni mchawi? Huyu moja kwa moja kaenda kupiga ramli. Kumbe wewe una jini wa kichawi umetupiwa. Sangine pembezoni kuna mwingine ndo anayefanya huo uchawi, alafu ule ubaya unakuangukia wewe. Wako wachawi wana mbinu za kutumia namna kama hivyo. Yaani wewe mfano unaweza kuwa na jirani yako, yule jirani labda ni mchawi, mchawi hasa anaruka. Ili pale mtaani asionekane ule uchawi wake, basi anakufunikiza, anakuchukua kile kivuli chako na ile sura yako, kisha anakutupia huyu jini. Umeshanifahamu vizuri? Kila ubaya anaofanya yeye waonekana wewe, kila uchawi anaofanya yeye waonekana wewe, si mtaani, si kwa watoto, si kwa watu wazima, waonekana wewe mchawi. Kumbe kakaa pembeni huku. Naam. Sasa ndo kuna pointi nilikopo nataka nizungumze, hasa ndo maana nikagusia neno wazazi, na hii ndio ilikuwa pointi kubwa ndugu yangu, unisikilize kwa umakini. Nikazungumzia wazazi. Vijana wengi wanakosa radhi za wazazi wao kwa sababu tu yule mzazi wake ni sahir, anaonekana kwamba ni sahir, kumbe sio sahir, katupiwa jini wa kisihiri, katupiwa Ummu Subiani, anaonekana mchawi kweli dhahiri shahiri, lakini wallahi mwenyewe haujui uchawi hata kipande. Ndio maana vijana wenzangu, ndugu zangu, dada zangu, wadogo zangu, mama zangu wadogo, tuweni makini sana kwenye kipande hichi cha kuumwa, hasa tunapopatwa na mashayatini. Yawezekana mama yako si mchawi, baba yako si mchawi, maskini ya Mungu amepatwa shetani huyu, kumbe pembezoni ndo kuna mtu mchawi, ule ubaya unamfikia mama yako. Kila unapozunguka kwa waganga ukiangalia mama mzazi mchawi, kila unapozunguka unasema mama mzazi mchawi, kumbe wallahi mama yako hana anachokijua, maskini ya Mungu. Mwisho wa siku amkatia huduma, humsaidii, akikupigia simu hupokei, unaona kwamba mchawi anapiga ataniharibu. Hasha wakala, utakosa kuingia peponi kwa jambo dogo tu. Bora mpokelee, msikilize, akitaka kukuroga mwache kuroga akumalize, alafu mtakwenda kusimama kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kujikinga, wala usimwepuke, kaa naye karibu, msaidie, msikilize. Mshanifahamu vizuri eh? Inawezekana ni miongoni mwa yale masaibu yanayowakuta watu kutupua majini wa kichawi, alafu wanaonekana ni wachawi. Mwisho yake wewe unamkata mzazi wako, unakosa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndugu yangu mtazamaji, nilitaka nilifikishe. Lakini hapa hapa wako kweli wazazi wengine ni wachawi kweli, wachawi hasa ni wachawi wa kuruka kabisa, anaenda huku anakwenda huku, sio kwamba labda ameshabihishiwa, hasha wakalla.
Je, swali dogo la kujiuliza, mtamjuaje kwamba je, huyu mzazi wangu au mama yangu mdogo au baba yangu mkubwa au ndugu yangu huyu sio mchawi real kabisa, kwamba ni mchawi anaruka, bali kababatikiziwa, kaveshwa joho la kichawi, yeye mwenyewe hajui. Mtajua juaje? Yani nitafahamu fahamu vipi kwamba huyu kwamba mama yangu tunamsema mchawi, lakini mwenye anasema sio mchawi. Je, mimi nitamjuaje? Baba yangu anamsema mchawi, lakini kumbe si mchawi. Mimi je, nitajiridhisha vipi kwamba sio sahir? Nitajuajuaje? Na mimi sitaki kwenda kwa waganga kutazamia ramli, na mimi sitaki kwenda sijui kupiga ramli ili nijihakikishe, kwa sababu ni mambo ya haramu, ili moyo wangu upate tumaanina kwamba baba yangu, baba yangu mdogo, shangazi yangu, bibi yangu si mchawi, bali tu ameveshwa joho la kichawi, aonekana mchawi, kumbe ana jini wa kichawi ndiyo anayemsababishia kuonekana kwenye macho ya watu ni mchawi, hali ya kuwa sio mchawi. Mtajua juaje? Tutakuja kueleza kipindi hichi, time inayofuata tutafafanua vizuri utamjua juaje na vipi ufanye ili umjue, mambo gani yatakuwepo ambayo yatakusababishia wewe ujitulize kwenye nafsi yako ili upate nawe kuwa na amani katika nafsi yako. Kipindi kinachokuja tutakuja kueleza, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani online. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, usiache kufuatilia Maalim Shabani. Habari hizi tunaelezana kwa sababu hapa ndipo kwenye pepo yetu na hapa ndipo kwenye moto wetu. Unaweza ukamkata mzazi wewe, nenda hija yako, nenda umra yako, swali swala zako tano, amka usiku, fanya qiyamu laili, toa sadaka, naam, toa zaka, lakini mandhari umemkata mzazi wako kwa kisingizio cha kusema yeye ni mchawi, hali ya kuwa wenda si mchawi. Na je, hata kama ni mchawi kweli, uamiliane naye vipi? Tutakuja pia kueleza kipindi kijacho. Sasa unaweza ukamkata sio mchawi, kumbe kapatwa jini wa kichawi. Je, hizi amali zote unazozifanya hizi ni habaan manthura, pepo yako ipo chini ya wazazi wako wawili. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibar ihdahuma au kilahuma, asema fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima. Naam, wa in jahadaka ala an tushrika bihi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Naam, hii tutakuja kueleza namna gani sasa uamiliane. Yani anaweza kuwa sio mchawi, wewe utajuaje kwamba sio? Na je, wenda ndiyo, je uamiliane naye vipi? Haya tutakuja kueleza, tutakuja kuisoma hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo niliyoisoma hapa, tutakuja kuwekana sawa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kipindi kinachokuja. Ndugu yangu mtazamaji, wanga wanaendelea kudhalilika. Mungu aendelee kuwadhalilisha. Ndugu yangu, shika adhkari, acha kufunga funga makamba humu, ndugu yangu, humu miguuni, shika adhkari shekhe. Wewe kama ni kufa utakufa tu. Kama ahadi yako ikishafika wewe utakufa tu shekhe. Mganga yoyote hawezi kuja kukuzuia wewe usiondoke duniani, uongo. Hata wakusanyike waganga wa dunia nzima waje wakusaidie ili unusurike na mtihani wa kifo, hasha wakala, hawawezi. Si waganga tu, hata madaktari wa dunia wakusanyike, ndo muda ushafika, hatoweza. Ukikuta mtu anapona hata kwa mganga wa kishirikina, kaenda kwenye Qur'ani kapona, karudi kawa mzima, uhai wake bado upo huyo. Kaenda kwa daktari katibiwa Muhimbili kapona karudi, uhai wake bado upo huyo. Sio kwa ubingwa wa daktari wala sio kwa ubingwa wa mganga, hasha wakalla. Ndio maana nakwambia bora huu msemo unaosemaga siku zote, ufe na maradhi yako hivyo hivyo uende mbele ya Allah kuliko kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allahu akbar. Mungu amsamehe mshirikina, anasamehe madhambi mengine tu. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, Qur'ani ndio mpango mzima, adhkari ndio mpango mzima, swala ndio kila kitu. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani hapa, ndio bila kusahau tuna Ibtalu Sihr. Ndugu zangu, hii ni Ibtalu Sihri, nielezee kidogo kwa muktasar. Sifa yake kubwa ni kuondosha uchawi uliokuwa tumboni.
Uchawi uliokuwa mwilini. Na kama uchawi unao, ukila hii lazima uharishe. Kama uchawi upo, unaarisha au utapata choo laini sana, lakini utaharisha kama siku 2 3 4, baadaye ukila hauharishi tena. Ina maana ile sihiri inakuwa tayari imeshaondoka. Hii dawa inatumika kwenye uji, ndio inakuwa mujarabu sana. Wengi wananiambia maalim, mimi kuna watu waliochukua wananiambia siwezi kutumia kwenye maji ya moto tu ya vuguvugu au kutumia kwenye chai. Mimi najua vizuri kwenye chai unaweza ukaitumia, najua. Tumia kwenye uji, acha uvivu. Na wale ndugu zangu wote mliochukua hii mnaonipigia simu kutumia sio kwenye chai, tumia kwenye uji, tuna maana. Wanaotumia kwenye uji wanafuatilia mpaka mwisho, wananufaika. Na wewe tumia kwenye uji, ndugu yangu yoyote ambaye aliyochukua Ibtalu Sihri, tumia kwenye uji. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, Mau Shifa pia tunayo. Kashikashi kwa kweli imekwisha, mpaka tuiandae tena. Kashikashi haipo mpaka tuiandae tena. Imebakia tu moja tu, ile moja imebakia ya mtu, mpaka tuiandae tena. Siku nafikiri itachukua kidogo muda kwa sababu tupate asali, vitu vyake mchanganyo wake kidogo ghali. Kwa ajili hiyo watukufu wa Islam, ila tu Ibtalu Sihri ndio ipo, na Mau Shifa yapo, mafuta Hizbul Bahari ipo, dawa ya radi pia ipo. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman Ibn Sultani, akihakikisha gurudumu hili linakwenda sawia, na mimi ndugu yako Maalim Shabani hapa kutokea Ummu Shifa. Sote tunaotakia utazamaji mwema. Share video hizi kwa wengine ili wapate kustafidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.